Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Me bakufi après vaccin.
Unajua Mungu ni Mungu.
Oyebi Nzambe aza Nzambe.
Kama amenipangia kwamba nitakufa,
Soki ati mabongisi na ye na kokufa,
hata waganga wangepigana namna gani,
ata baminganga babunda ndenge nini, bakoki kopesaka pema te.
hawawezi kunipa maisha. Waganga wakifanikisha kuniweka hai,
Soki baminganga bakoki kopesaka bomoi,
watakuwa wamefanikisha kwa sababu Mungu ameyaruhusu.
bakoki kopesaka bomoi mpo na Nzambe nde alingi navanda na mokili.
Sasa hilo ndo neno ambalo linatusumbua na linatushinda kujua.
Yango wana nde eloko etungisaka biso mpe tokokaka koyeba yango te.
Kujua nani ambaye amenipa maisha,
Koyeba nani oyo apesi nga bomoi,
nani ameniumba,
nani oyo akeli nga,
pumuzi nayoipumua ni ya nani,
pema oyo nazopema eza ya nani,
na nani anayo mamlaka ya kuweza kuizima.
nani oyo aza na makoki ya kokanga pema wana.
Hilo ndo neno tunapaswa kujua kama wanadamu,
Yango nde liloba oyo tolingi toyeba biso bato,
kumjua, kujua kumtegemea Mungu.
koyeba kotalela Nzambe.
Basi kwa siku ya leo
Mpo na mokolo ya lelo
niliona kwamba tutasoma bila kukawia.
namoni tokotanga sa koumela,
Tufungue kitabu chetu cha Wakorinto wa pili,
tokotanga na 2 Corinthiens,
Wakorinto wa pili sura ya 10
2 Corinthiens 10
na mstari wa 4 hadi 5.
na 4 ti 5.
Na mwingine atatutafutia Wakorinto wa kwanza
Na mosusu akotala na ba 1 Corinthiens
13
13
mstari wa 11.
11.
Basi maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Amen.
Amen.
Basi tuangalie kama kuna mwingine amepata
Wa kwanza
13.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11.
11. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Ndiyo. Ndiyo.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto.
Ndiyo.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, mtakatifu Bwana majeshi, tunasema sifa na shukrani kwa sababu wewe ni Mungu. Siku hii ya leo tuko mbele ya macho yako, tunaanza mwaka huu mpya tukihitaji kuongozwa na wewe. Kweli tunaamini ya kwamba hatuwezi neno lolote tusipoongozwa na wewe. Ndiyo maana tunaomba siku ya leo utuongoze, uanze mwaka huu pamoja nasi na hata tuumalize pamoja, kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu, tunakushukuru mfalme wa amani.
Kweli Jehova. Haleluya Baba. Master.
Amen.
Amen.
Hii ni barua ya Paulo ambayo ameweza kuandikia Wakorinto.
Oyo eza mokanda ya Paul Oyo akomelaki mpona Bacorinthien,
Hapa tulisoma Korinto wa pili.
mpona deuxième Corinthien.
Barua zote hizi mbili ni Paulo ameziandika,
Mikanda mibale oyo eza Paulo akomaki yango, akomelaki mpona Bacorinthien,
ameziandikia Wakorinto, na ilikuwa ni wakati tofauti.
ezalaki na ba heure différent.
Barua ya kwanza aliandika wanaposema eti kwa muda wa mnamo miaka 55 hadi miaka 56,
Na mokanda ya liboso elobi akomaki yango na mbula 50 ti 52 ti 56 après kokufa Yesu.
eti nyuma ya Yesu Kristo. Barua hii ya pili aliandika mnamo mwaka wa 56 hadi 57,
Na mokanda ya mibale akomaki yango na mbula ya 56 ti 57 mpe na nsima Yesu Kristo.
nyuma tena nyuma ya Yesu Kristo. Na alikuwa na shabaha na barua zote hizi mbili.
Azalaki na ntina na mikanda oyo mibale.
Barua yake ya kwanza ilikuwa zaidi, tunapoisoma, tunapoangalia zaidi barua yake ya kwanza
Mokanda ya liboso, na mokanda ya liboso soki totali mingi ere tozotanga,
ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaonya Wakristo,
ezalaki mpona koteya ba chrétien,
kuwafundisha jinsi, kuwaonyesha jinsi yanaelekea zaidi Wakristo, jinsi tunapaswa kujishika kama Wakristo
kolakisa ba chrétien ndenge nini tokoki komisimba lokola ba chrétien,
na kuyaishi maisha ya Kikristo
tokoki koumela na kovanda na kati ya elongi ya chrétien
na kuwapenda watu kama jinsi wenyewe tunavyojipenda.
mpe kolinga bamosusu lokola biso moko tozomilinga.
Lakini barua ya pili
Me mokanda ya mibale
ilikuwa ni barua ambayo ilielekea zaidi historia yake mwenyewe Paulo,
ezalaki mokanda oyo elobi mpona historia ya ye moko ya Paul,
jinsi aliweza kuishi,
ndenge abandaki kovanda.
na alitaka kutufundisha zaidi, kuwafundisha Wakristo wamfuate yeye
Alingaki kolakisa ba chrétien balanda ye,
na kutaka kuwaonyesha kwamba mafundisho yake ndiyo mafundisho ya kweli.
alingaki alakisa ba chrétien mateya na ye nde eza mateya ya solo.
Na ndiyo maana aliwaonya zaidi Wakristo wa Korinto kujiepusha na mambo ya uongo,
Yango wana ateyaki ba Corinthien komibatela na lokuta,
kujilinda na mafundisho ya uongo,
komibatela na mateya ya lokuta,
kujilinda zaidi na hawa watumishi wa uongo
komibatela na basali ya lokuta.
ambao wengi tunawafata zaidi kwenye TV.
Lelo tozolanda bango na ba TV,
Watu wanatosheka kwa leo, ukiona watu wanaelekea kila siku tu wanafata mafundisho kwenye YouTube,
okomona bato bazokoka kaka soki bazolanda mateya na ba YouTube.
na kama na mhubiri wake ambaye anayempenda zaidi,
Soki aza na moteya oyo ye moko alingaka,
ambaye anayemfundisha maneno ambaye anayoyafurahia anayoyapenda,
oyo ateyaka na mateya oyo ye moko alingaka yango,
anajisikia kutulia na kusema kwamba basi sina tena haja ya kwenda kanisani.
okomona moto ayoki awa nakoki, naza na lisu na posa kokende eglise te.
Na basi mtu anatosheka hivyo tu kubaki ndani
Mpe moto asepeli kaka kotikala na ndako kaka
na kuelekea kwa hayo mafundisho.
mpona kolanda kaka mateya wana.
Na ndiyo maana hapa Paulo alijaribu kuwaonyesha kwamba kujilinda zaidi na walimu wa uongo.
Yango wana Paul alobi fo komibatela na basali ya lokuta.
Na leo tumeona kabisa kwamba kuna walimu wengi wa uongo.
Lelo tozomona ya solo toza na mateya mingi ya lokuta.
Sina haja ya kuwataja wala kuyatamka hapa kwa sababu nyinyi wenyewe mnayaona mnapoona kwenye TV.
Naza na ntina te ya koloba bakombo na bango mpe koloba makambo na bango. Bino moko bozomona lokuta na bango na ba TV.
Jinsi watu wa Mungu wanateseka, wanakanyagwa.
Ndenge basali ya Nzambe bazofina bango.
Jinsi watu wa Mungu wanaendelea kuteseka.
Bana na Nzambe bakomi baumbu.
Jinsi watu wanalishwa majani kama ng'ombe, kama minyama.
Bato bazolia matiti lokola bameme.
Hayo yote tumekwisha kuyaona si wenyewe.
Nyonso tozomona na miso na biso.
Sasa hapo Paulo alitafuta kutuonyesha kwamba tumfuate Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu.
Paulo alingaki koloba tolanda Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi ya bomoi na biso.
Na ndiyo maana huwa mimi nampenda Paulo zaidi.
Yango wana ngai nasepelaka mingi na Paul.
Anatuonyesha kwamba Yesu Kristo ndiye ufufuko na uzima.
Alakisi biso Yesu nde aza bomoi mpe lisekwa.
Anatuonyesha tu kwamba Kristo ndiyo njia ya kutufikisha mbinguni.
Alakisi biso Yesu nde aza nzela oyo ekokotisa biso na lola.
Na ndiyo maana nampenda sana, napenda sana mafundisho ya Paulo.
Yango wana nasepelaka mingi na mateya ya Paul.
Basi hapa ambapo tumesoma,
Place oyo totangi,
anatuonyesha silaha
alakisi biso bibundeli
Za vita ambavyo tunavyo kwa siku ya leo.
Bibundeli oyo toza na yango ya bitumba ya mikolo ya lelo.
Vita tunavyovipigana kwa leo si vya mwili.
Bitumba oyo toza na yango na mikolo ya lelo eza ya nzoto te.
Vita sio vyetu, bali vita ni vya Bwana.
Mpe bitumba toza na yango eza ya biso te, bitumba eza ya Nkolo.
Sasa sijui leo nyinyi mnafikiria namna gani kama watumishi wa Mungu.
Nayebi te lelo bino bozokanisa nini lokola basali ya Nzambe.
Swali langu ni kwenu viongozi kwa siku ya leo.
Mituna na ngai eza mpona bino bakambi ya mikolo ya lelo.
Nyinyi kama wahubiri,
Bino lokola bateyi,
nyinyi kama viongozi wa kwaya,
bino lokola bakambi ya bakola,
nyinyi kama wapiga gitari wala kinubi wala mambo mengine,
bino oyo bobetaka nzenzi ya ndenge na ndenge na eglise,
nyinyi kama sijui waimbaji,
bino bayembi,
waombaji,
bato ya mabondeli,
nyinyi mnajishika namna gani kwa siku hii ya leo?
bino bozo misimba ndenge nini na mikolo ya lelo?
Mnawaza nini kama viongozi?
Bozokanisa nini lokola bakambi?
Mnawaza nini kwa ajili ya corona hii?
Bozokanisa nini mpona corona?
Je, mnaamini kwamba vaccine itaimaliza?
Bozokanisa vaccin ekosilisa corona?
Na kama hamwamini kwamba vaccine itaimaliza, basi mnataka kutumia silaha gani ambayo mnayo?
Soki bozondima te vaccin ekobikisa corona, sikoyo bino boza na bibundeli ya ndenge nini ekosilisa corona?
Je, tungali watoto wadogo ili tuendelee kufikiri kama watoto wadogo?
Sikoyo toza lokola bana mike mpona tobanda kokanisa lokola bana mike.
Eti nilipokuwa mtoto mdogo nilifikiri kama mtoto mdogo,
Ere nazalaki mwana moke, nakanisaki lokola mwana moke.
lakini nilipokuwa mkubwa nikafikiri kama mtu mzima mkubwa.
Me ere nakoli, nakanisaki lokola moto oyo akoli. Amen.
Ndio, umefikiri kama mtu mkubwa namna gani?
Yo okanisi lokola mokolo ndenge nini?
Lakini kuna mtu mkubwa anaweza kusema maneno hapo, unamuona kwamba lakini huyu naye angali na mawazo ya kitoto.
Okomona moto mosusu asi akoli nzoto, me soki alobi makambo, okomona kaka makambo na ye lokola mwana moke.
Huyu jamaa hata kama ana miaka 50,
Moto oyo ata aza na mbula 50, me mayele na ye eza kaka ya mwana moke.
tabia yake ingali ya kitoto. Kuna mtu mwingine unamwona kwamba amekomaa, lakini kweli hapa ndani hajakomaa.
Okomona moto mosusu akoli, me bongo na ye ekoli te.
Na kuna mwingine unamwona kwamba angali mtoto, lakini ana mawazo ya mtu mkubwa.
Me mosusu okomona aza mwana moke, me aza na makanisi koleka ba mokolo.
Unaanza kujifikiri huyu mtoto anakuwa na mawazo ya namna gani?
Okomituna mwana oyo akomi na makanisi ya ndenge nini?
Imewezekanaje mtoto mdogo kuwa na mawazo kama haya?
Ndenge nini mwana moke akomi na makanisi ya bamikolo?
Imewezekanaje mtoto mdogo kufanya vitu kama hivi?
Ndenge nini mwana moke akoki kosala makambo ya boye?
Sasa sijui mnatumainia nini itatusaidia kuanza mwaka huu mpya.
Nakanisi bozokanisa nini oyo ekosalisa biso na mbula oyo tobandi?
Tuendelee kama mwaka uliopita,
Tokoba lokola mbula oyo eleki,
tujikalie chini, tupumzike,
tovanda na se, topema,
tuseme basi tunasubiri waganga watuletee vaccine,
tozela kaka baminganga bapesa biso vaccin,
au tunasubiri kusema kwamba hapana, na mimi nina silaha yangu.
ou bien tozokanisa sikoyo ngai natelema, ngai mpe naza na bibundeli na nga.
Ninaamini kwamba kila mmoja wetu mahali hapa ana silaha.
Nayebi mutu na mutu moko na moko na kati na biso aza na bibundeli.
Unajua ambapo wakati Mungu alikuita,
Oyebi ere Nzambe abengaki yo,
unajua karama gani alikupa.
oyebi apesaki yo likabo nini,
Unajua ulipookoka
oyebi ere ondimeli Yesu,
ulisaini na Mungu utafanya nini.
opesaki signature okosala nini.
Sasa hiyo ambayo umesaini wewe na Mungu,
Siko signature wana oyo osalaki yo na Nzambe,
ambapo mimi sikuwepo,
place oyo nga nazalaki te,
ulikuwa ni wewe peke yako na Mungu wako.
ezalaki yo moko na Nzambe na yo ya likolo.
Ukamwambia Mungu, ukiniokoa
Oyebisi Nzambe, soki obikisi nga nakosala boye.
nitafanya hiki. Mungu, nikikomaa
Nzambe, soki nakoli nakosalela yo.
nitakutumikia. Mungu, na mimi nikikomaa nahitaji niwe pastor.
Nzambe, soki nga mpe nakoli nalingi nazala pasteur.
Mungu, nikikomaa nahitaji kuwa mwimbaji maarufu.
Nzambe, soki nakoli nalingi nazala moyembi oyo ya koyebana.
Mungu, nikikomaa nahitaji nifanye hiki.
Nzambe, soki nakoli nalingi nasala boye. Haleluya.
Sasa ilichokufunga ni nini?
Nini oyo ekangi yo ndeko?
Wengine wanasema hapa ni Sweden kuna kabaridi, kanisa ni baridi.
Bamosusu balobi eza Sweden ya malili, église malili, eloko nyonso kaka malili.
kila kitu ni baridi. Ndio tukubali kila kitu ni baridi.
Ya solo tondima biloko nyonso malili.
Sasa wewe unakuta sehemu ambapo watu wanatetemeka,
Yo ye place oyo bato bazalaka kolenga,
na wewe unaanza kuwasaidia kutetemeka.
yo mpe obandi kolenga.
Kwa nini usitafute kuni
Mpona nini okoki koluka bakoni mpona opelisa moto?
ili uwashe moto,
Aleluya.
hicho kibaridi kitoke,
Mpona malili wana ebima. Aleluya.
ili wapate joto,
Mpona bazwa mwa molunge ekotela bango, molunge ekota
ili wapate moto, na wao wajisikie kwamba kumbe hapa pana raha.
bango mpe bayoka nde malili esili.
Au na wao wamefika ukakutana wengine wako mchezo na wao ukaingilia hiyo hiyo.
Ubie yo mpe okomi na Swede, omoni bamosusu basakanaka, yo mpe okomi kosakana.
Na au kushinda ni kibaridi, na mimi acha basi nitafanya, acha niingie mkibaridi, tuendelee hivyo hivyo.
Lokola Sweden ezalaka malili, nga mpe fo nakota kaka na malili, tokobaka bongo.
Karama yako ukakamata ukaitia chini kabisa ya kitanda.
Oyo mabongisi oyo Nzambe, makambo Nzambe apesaki, ozwi yango tie na se ya mbeto.
Ndugu, nataka nikwambie hiyo karama uliyoificha chini
Nalingi nayebisa ndeko na ngai, likambo oyo Nzambe apesaki, obombi yango na se ya mbeto, ekongengisa eloko te, ekozala molili na se ya mbeto.
haitaangaza kitu, itaendelea kuwa giza huko chini. Itoe chini, ipandishe juu,
Bimisa yango na se ya mbeto, tia yango likolo mpo na engenga,
ili iangaze, ili watu wote wapate kuiona
bato nyonso bamona yango
na wajue ya kwamba katika kundi hili
mpe bayeba na kati ya groupe oyo paza Nzambe.
kuna Mungu. Ni watu wakianza kukimbilia humu,
Bato soki babandi kokimela awa,
tunawawekea mikono wanapona,
totila bango maboko mpe babiki, bakoloba awa toza na Nzambe ya solo.
watasema hapa kuna Mungu wa Kiafrika,
Aleluya.
sio Mungu wa kibaridi, bali ni Mungu aliye hai,
Aza Nzambe ya malili te, aza Nzambe aza na bomoi.
bali ni Mungu ambaye ana nguvu.
Aleluya. Aza Nzambe oyo aza ya makasi.
Achana na kibaridi chako.
Tika bolembu na yo, malili wana longola yango.
Kama huwezi kuhubiri katika Waswedish,
Soki okokoka te koteya na Baswidi,
kama huwezi kusimamisha karama yako katika kundi la Kiswedish,
soki okotelemisa likambo na yo na Baswidi,
fufua karama yako katika kundi la Kiafrika.
tombola yango na kati ya Baafricain, lakisa misala na yo.
Hapo karama yako itakapoangaza
Soki ekongenga na groupe ya Baafricain,
na utakapoifanya kazi ya Mungu kama jinsi ipasavyo,
ele kosala misala na Nzambe, soki Nzambe alingi,
na kuambia Waswedish watakutafuta.
Baswidi bakoluka yo,
Watasema kwamba hapa nimesikia kwamba kuna muonaji.
bakoloba awa toza na mutu moko amonaka, baza mutu moko na kati ya groupe oyo amonaka.
Kuna muonaji katika kundi lenu, na namhitaji aniombee,
Aleluya. Mpe tozolinga abondela mpo na biso,
kwa sababu nimepata ushuhuda.
mpona tozwi matatoli.
Walimwombea ndugu yangu akapona,
Babondelaki mpo na ndeko na bango abikaki, babondeli mpo na mosusu abiki.
wakamwombea mwingine akapona. Sasa ndio maana na mimi nimeona kwamba hapa kuna Mungu aliye hai,
Yango wana namoni awa baza Nzambe ya bomoi. Aleluya.
na utaona kwamba watataka kila mtu atumikie Mungu katika kanisa hili,
Okomona mutu nyonso akolinga aya kosalela Nzambe na lingomba oyo,
na kazi hiyo ya utumishi utaipata
mpe misala oyo ya basali okozwa
bila ya kuogopa, kwa sababu una Mungu.
sa kobanga, mpona oza na Nzambe.
Wale ambao walikwenda shule,
Bao bakendaki na baekole, nayebisa bino,
niwaambie sasa, wale ambao walifuata Biblia kupitia shule,
bao bakendaki kolanda Bible na baekole,
leo ndo wanaziangusha makanisa,
bango lelo nde bazokweyisa baeglise,
kwa sababu imani yao inategemea tu kwenye teolojia,
mpona kondima na bango nyonso eza kaka na théologie.
na lakini hawakuitwa.
Bango babengami te,
Kuna kumtumikia Mungu ukiitwa
baza kosalela Nzambe abengi yo,
na kumtumikia Mungu pasipo kuitwa.
na kosalela Nzambe sa kobengama.
Unapomtumikia Mungu ukiitwa,
Ere ozosalela Nzambe abengi yo, Nzambe akomitomisa na kati na yo
Mungu anajitukuza ndani mwako na anafanya kazi ambayo tunaogopa kwamba haiwezekana, anaifanya kuwa inawezekana.
mpe akosala misala oyo tozomona akokoka te, mpe ye asali yango.
Lakini ukimtumikia Mungu pasipo kuitwa,
Soki osaleli Nzambe sa kobenga yo, église ekozala malili, okokende place moko te,
kanisa inakuwa baridi, hauendi fasi, kwa sababu unatumia akili zako mwenyewe
mpona ozosalela mayele na yo yo moko,
na unafuata akili ambazo mwingine amekuingiza ndani.
mpe Makanisi mayele ya moto mosusu ya ntina kati na yo.
Sisi wote tulienda kwenye shule, tulifundishwa kwenye shule kwamba 2 kuongeza 2 ni 4.
Biso nyonso tokendaki na baekole, tolobi o 2 plus 2 eza 4.
Basi tukamalizia hapo.
Tosilisika wana.
Mtu mwingine akikwambia mambo mengine unamwambia kwamba hapana, haiwezekani, mimi mwalimu wangu aliniambia hivi.
Moto mosusu soki alobi eza boye, oyo elobi a te, maîtresse na ngai ayebisaki kaka boye.
Na hapa siwezi kurudi.
Na place wana nakoki kozonga nsima te.
Unamwambia sirudi kabisa kwa sababu nimefundishwa hivyo.
Nakozonga nsima te mpo balakisi ngai na ekole bongo.
Sasa ni tofauti.
Eza différent.
Na kama Mungu anakutumikisha,
Soki Nzambe azosalisa yo,
Mungu ni Mungu.
Nzambe aza Nzambe.
Mungu ni Mungu, si mwanadamu.
Nzambe aza Nzambe, aza moto te.
Nataka kila mmoja wetu ajiulize, mwaka huu nitamtumikia Mungu kwa njia gani?
Nasengi moko na moko amituna na mbula oyo nakosalela Nzambe na nzela nini.
Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu ni siku, ilikuwa ni siku tu ya shukrani.
Nalingi nazwa ata molai te mpo lelo ezaki jour ya kokumisaka Nzambe.
Mimi nataka niende kumaliza kabisa.
Nalingi nasilisa na nga.
Lakini unataka kumtumikia Mungu kwa njia gani?
Olingi osalela Nzambe na nzela nini?
Utaendelea kubaki mtoto?
Okotikala kaka mwana moke?
Na wewe ni mtu mzima?
Yo oza osi okoli.
Kama hautaki kubakia mtoto mdogo, kuwa mtoto mdogo.
Soki olingi ozala lokola mwana moke te,
Simama imara tumtumikie Mungu.
telema ngwi kosalela Nzambe.
Mwambie Mungu, mwaka uliopita ulikuwa ni mgumu kwangu.
Yebisa Nzambe mbula elekaki ezalaki mpasi mpo na nga.
Sasa hivi mwaka huu nimevuka.
Sikoyo mbula oyo papa, naleki yango.
Umenivusha, nimeingia katika mwaka mpya.
Naleki yango na ekoti na mbula ya sika.
Niko hapa nitume.
Naza sikoyo tindanga.
Niko hapa nitumikishe.
Naza sikoyo salisanga.
Nina imani kwamba mtaona matokeo katika kundi,
Naza na kondima okomona bikamwa na kati ya groupe oyo.
na mtaona matokeo katika kanisa,
Mpe okomona bikamwa na kati ya église.
na mtaona matokeo katika mji,
Mpe okomona bikamwa na kati ya Skellefteå.
hata miji mingine pia.
Mpe na bamboka mosusu.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Na sitaka kukuambia kwamba usikufe moyo,
Nalingi nayebisa yo kokweyisa kondima na yo te.
lakini simama.
Telema ngwi.
Neno nataka nikuulize hapo,
Nalingi natuna yo boye.
unampa nani masikio yako?
Opesi nani matoi na yo?
Ni nani unampa masikio yako?
Nani opesi matoi na yo?
Warumi 10:17.
Romains 10, 17. 10, 10, 17.
This set. Warumi 10:17.
Romains 10, 17.
Tusome Warumi 10:17, panasema basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Ndio. Ndio.
Niendelee.
Achia hapo.
Amen.
Basi imani huja kwa kufanya nini?
Kondima eyakaka na koyoka nini?
Chanzo chake ni kusikia.
Avant ondima, il faut oyoka.
Sasa ujue ni nani unampa masikio yako kwa siku ya leo.
Yeba nani oyo opesi matoi na yo na mokolo ya lelo.
Unapokaa kwenye YouTube yako hivi,
Soki ofandi kaka na telefone na yo kaka boye,
unaangalia nini kwenye YouTube?
ozotala nini na kati ya YouTube?
Wengi wamejifungia kwenye YouTube hivi.
Bamosusu bazomikanga kaka na YouTube kaka.
Ukimwambia anaangalia nini siku yote mzima,
Soki otuni ye mokolo mobimba otali nini, eza mateya te.
sio mahubiri ya Mungu, anafuata mambo ya kijinga.
Alandi kaka makambo ya saleté kaka.
Yaani kwenye YouTube kuna uchafu mwingi.
Na YouTube baza basaleté ebele.
Mimi ningekuwa rais wa nchi
Ngai soki nazalaki mokonzi ya mboka,
ambaye nitaongoza nchi,
soki na kokamba mboka,
ninaona kwamba kuna YouTube kuna uchafu mwingi ambao ningeuvuta,
namoni na YouTube baza basaleté ebele, nalingaki nabimisa yango.
na kuwe tu maneno mazuri, na kuwa tu mambo mazuri.
Pazala kaka makambo oyo ya malonga, pazala makambo oyo ekotonga.
Lakini kwa sababu sina mamlaka,
Mpona naza na makoki te, nasengaka Nzambe.
ningeliomba Mungu ambaye anayo mamlaka ya kukuongoza wewe uliye hapa na mimi, ili tujaribu kuyaachana na mambo ya kijinga,
Ye aza na makoki oyo akokamba yo oza awa nanga, tokoka kotika makambo ya saleté
basi bali tuyafate maneno ya uzima.
mpo tolanda mateya ya bomoi.
Itakuwa vizuri sana.
Ekozala malamu.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Wiki iliyopita
Semaine elekaki,
tulikuwa kwa Baba Samuel.
tozalaki epa Papa Samuel.
Hapo tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 5:15.
Wana totangaki liloba Nzambe. Totangaki na Efesie 5:15.
Neno la Mungu linatuambia kwamba eti basi angalieni jinsi mnavyoenenda,
Liloba Nzambe eyebisi biso bomitala ndenge bozokende.
si kama watu ambao wasio na hekima,
Eza lokola bato oyo baza na espoir te,
bali kama watu wanayo hekima.
lokola bato oyo baza na molende.
Tuna hekima.
Toza na molende.
Sijui maisha yako yako namna gani, na unawaza nini kwa kipindi hiki, kwa wakati huu wa corona.
Nayebi te yo oza ndenge nini, ozokanisa nini na mikolo ya pasi.
Mimi nilipowekwa kwenye karantini wiki mbili nyumbani,
Ere biso okangi biso na kati ya ndako 2 semaines,
hapo ndo nilisikia uchungu
wana nde nayoki pasi.
wa wazee wetu ambao wanawekwa kwenye karantini kuanzia mwezi wa 3
Baoyo baza na kati ya bandako kaka depuis troisième mois ti lelo bakendaka libanda te.
mpaka hii siku hii ya leo. Hawawezi kwenda sokoni, hawawezi kujiemelea,
Bakoki kokende na wenze te, bakoki kokende kosala shai bango moko te, bakoki komona bakamarade te,
hawawezi kuwaona marafiki, lakini wanafungiwa ndani ya manyumba.
bazokangama kaka na kati ya bandako.
Wengi hawana watoto,
Bamosusu baza na bana te,
hawana watu wa kuwapigia simu.
baza na bato oyo ya kotelefone bango te,
Yaani ni yeye peke yake tu.
ye moko kaka.
Mzee mmoja akasema,
Koko moko alobi:
mimi kama ugonjwa unanifuata,
ngai soki maladi ezwi nga,
msinitume jamani, msinitume kwa waganga,
bomema ngai epai babinganga te, bapesa ngai ata kisi moko te, botika ngai nakufa,
na wasinipe hata dawa moja. Nataka nife, kwa sababu nina miaka 75,
mpo naza na 75 ans.
na hata kama sikufa na ugonjwa
Soki nakokufa na maladi oyo te, nakokufa na nga kaka.
nitakufa tu. Nimechoka jamani.
Nalembi na nga bandeko.
Eti kushinda niko nazunguka mnyumba tu hivi,
Kozela kaka nazotambola kaka na kati ya ndako kaka, ntongo etani, ntongo butu etani, ntongo etani.
siku nenda siku rudi. Mimi mtu ambaye nilikuwa na wajukuu, nina watoto,
Ngai oyo nazalaki na bakoko na ngai, naza na famille,
lakini hawawezi kufika kuniona.
me bakoki koya kotala ngai te,
Hapana, afadhali nife,
eza malamu nakufa.
kwa sababu ni kama vile watoto tu walishanisahau, sipo,
Nakomi lokola bana basi babosani ngai, naza lisusu te.
na hata kama nipo sina mafaa kwao.
Ata naza na bomoi, naza na ntina epai na bango te.
Na hiyo ikanipa na mimi huzuni.
Epesaki ngai souci mingi.
Nilipobaki ndani ya nyumba wiki 2,
Nakomaki na kati ya ndako 2 semaines,
mwili wangu uliniuma.
nzoto esali nga mpasi.
Nilikuwa nimekaa ninalala, mtu mzima siugui,
Navandi, nalali, naza na bomoi, nabeli te.
lakini nilisikia kama vile nimepagawa, akili zimeisha.
Nayokaki lokola mayele esuki nga.
Nikajisikia kwamba kichwa changu hakitumiki tena vizuri.
Nayoki lokola moto ya liboma, moto ezosala lisusu bien te.
Na hapo nilianza kuwaza wazee wanaishi namna gani.
Wana epesi nga makanisi, bakoko oyo bazovanda ndenge nini.
Claudine akasema alipopatwa na ugonjwa wa kohozi
Da Claudine alobi ere azwi maladi ya kosokoso,
ndipo alijua kwamba Angelani naye anateseka,
nde ayebaki Angelani aza na pasi
kwa sababu yamempata.
mpona ezwi ye.
Na akasema kweli, kumbe mwenzetu ambaye anapatwa na haya magonjwa miaka yote ni hatari.
Nde moninga na biso oyo abeli maladi oyo mbula nyonso eza pasi.
Lakini usipopatwa na hiyo kitu
Me soki pasi ekomi epai na yo nano te,
hausikii jinsi inavyoumiza.
okoyoka te ndenge esalaka pasi.
Unasikia tulikohoa kama kawaida tu.
Oyoki kaka ekosokoso eza kaka lokola kaka komesana.
Lakini nataka jiulize.
Nalingi yo mituna,
Jiulize utamtumikia Mungu namna gani.
mituna okosalela Nzambe ndenge nini.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Mwaka uanze pamoja nasi
Mbula oyo ebanda elongo na biso
na tumalize pamoja.
mpe tosilisa elongo.
Basi shukurani zetu tumrudishie Mungu,
Masanzoli na biso tozongisa yango epai ya Nzambe, mpo eza ye, ye nde apesaka biso makasi.
kwa sababu ni yeye. Ni yeye atupaye nguvu. Mungu awabariki.
Nzambe apambola bino.
Acha nimalizie hapo.
Tika nasilisa place oyo.
Basi tusimame tumuombe Mungu.
Yango wana totelema tosambela Nzambe, totelema tobondela.
Tusimame tumuombe Mungu. Ningelikuomba mahali mwenyewe upo, ujifikiri ni nini umepatana na Mungu
Nasengi place oyo ozali, nini oyo yo moko osali ndai na Nzambe, oyo nini okosalela Nzambe na yo.
na nini utamfanyia Mungu peke yako mahali ambapo upo.
Yo moko esika ozali,
Na kama
Ya kosala na mbula oyo te.
Ningelikuomba anza kufikiri
Nasengi yo banda kokanisa,
na umwambie Mungu, mwaka huu nitafanya hiki,
yebisa Nzambe mbula oyo nakosala boye,
na uhakikishe umekifanya.
mpe yeba vraiment okosala yango.
Mungu akubariki sana.
Nzambe apambola bino.
Basi tupaze sauti mtakatifu.
Yango wana topaza mongongo na biso kosenga.
Mtakatifu Bwana majeshi, siku hii ya leo tuko mbele ya macho yako.
Papa ozali na Nzambe na mawa.
Kuna watu wako ambao tumeweka kuweka nadhiri.
Papa, toye na mikumba ndenge na ndenge epai na yo papa.
Tuliweka nadhiri ya kukutumikia wewe, na tukaweka muhuri tukasema, Bwana ukituvusha ng'ambo tutafanya hiki.
Mbala na mbala tolobaka tokosalela yo, me Nzambe tozonga nsima, tosalaka yango oyo tolobaka te
Kwa ajili ya mapenzi yako
Basi tunaomba Mungu, tunataka kwa wakati huu,
papa. Bolimbisi Nzambe, nasengi bolimbisi papa, nasengi bolimbisi
hatuwezi weza bila wewe.
acha karama zako zipate kububujika ndani mwetu.
papa, bolimbisi Nzambe na ngai.
Acha karama zako zipate kuonekana ndani mwetu.
Papa, olimbisi nga. Nasengi mbula oyo yo moko tinda nga ndenge yo moko olingi papa.
Yesu Kristo, asante kwa sababu utatenda.
Nga naza prêt kosalela yo Nzambe, me nini nakosalela yo nayebi yango te.
Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu utatuongoza.
Yo nde oyebi nini nakosalela yo Nkolo.
Asante kwa sababu utatuhakikishia utakuwa pamoja nasi hadi wakati
Nasengi papa, nasengi okita, omimonisa, loba na ngai nini nakosala oyo ekosepelisa yo papa.
ahadi hizi zitatimia. Fungua roho zetu, fungua mioyo yetu, fungua mlango ambayo iko fungua Baba ambayo iko bado.
Ntango mosusu nakoki koloba na kokomba lingomba nde eza mosala obengeli ngai te.
Siku ya leo nilikubali utakuwa Mtakatifu Bwana.
Ntango mosusu nakoki koloba koyemba na eglize nde eza oyo obengeli ngai te. Yo nde obenga ngai Yesu, yo loba nini ngai mwana na yo nakosalela yo papa. Ngai naza prêt papa.
Asante
Nzoto oyo opesi nga Nkolo Jehova, opesi nga nzoto oyo obateli ngai na makama ndenge na ndenge mpona papa oyebi oza na ntina.
yaliyo mengi tunakemea kushindwa, pepo toka, pepo toka na uache kundi, nguvu za giza toka na uache.
Papa, sala oyo olingi kosala na kati ya bomoi na ngai. Tinda nga ndenge yo moko olingi papa.
Asante kwa sababu utatenda, asante kwa sababu asante kwa sababu katika jina lako Yesu uliye Bwana Mwokozi wetu, Mfalme wa amani.
Po soki otindi nga, yo nde oyebi okobatela nga ndenge nini, yo nde oyebi okokamba nga ndenge nini, yo nde oyebi okobatela nga ndenge nini. Nasengi nguya Molimo Santu, nasengi nguya na yo papa, ekamba bomoi na nga, ekamba bana na yo, ekamba lingomba oyo, ekamba groupe mobimba na kati ya makila na yo Yesu Kristo.
Haleluya, amen.
Tukutumikie Papa,
Aso Bwana, ubarikiwe Mungu, ubarikiwe Mtakatifu, ubarikiwe Baba, ubarikiwe Mfalme wa amani.
bila wewe tutaweza Masia, lakini tushike mkono mwaka huyu tukutumikie kwa
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.